Yaani ukimtaja huyo hupati shaka anatokea wapi. Jamhuri Kihwelo, kwa nafasi yako karibu sana uweze kutoa yes, tuzo hii ya kiungo bora kama mchezaji, lakini pia alipokuwa kocha Simba Sports Club.
Aha. Legendary.
Yes, amefundisha timu za taifa za vijana kabla ya kuwa kocha msaidizi pia kwa nafasi yake kwenye national team mara kadhaa amepata nafasi huko nyuma.
Jamhuri akizungumza sehemu unajua anazungumza kweli.
Yes. Karibu sana. Yes, wakati kocha Julio anaelekea pale kutuambia nani mshindi wa tuzo hii ya kiungo bora, pengine tuwaone na tujikumbushe wale ambao wanashindanishwa.
Tuzo ya kiungo bora wa msimu wanaowania ni Lucas Kikoti, Namungo, Clatous Chama, Simba, Mapinduzi Balama, Yanga.
Tuzo ya kiungo bora wa msimu, over to you, Julio.
Salamu alaikum. Au tulete pilau? Jamani, naona aibu kusema Chama.
Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Makofi tafadhali kwa kiungo bora wa mwaka msimu huu 2019 2020, mchezaji ambaye ana asisti nyingi sana, nikisema ndiye ambaye amefanikisha kutoa pasi kwenye magoli yale ambayo yanafungwa akiwa na klabu yake ya Simba Sports Club.
Natumai kwamba tulioko ndani ya ukumbi tunafurahia sana matangazo haya, lakini pia tuko live Azam Sports 2, UFM pia kupitia radio mnakuwa mnasikiliza.
Yes.
Tupate neno.
Good evening, everyone. Thank you so much for the attendance. First of all, I would want to thank God for this great achievement. I believe without God, nothing is possible. I believe that it is Him and it is through Him and by His glory that such has happened. Thank you so much to the sponsors of the league, to the TFF and everyone who's here. Thank you so much.
Nashukuru sana, tumshukuru Mwenyezi Mungu,
Hongera sana Chama. Bila shaka ukimuuliza mchezaji yoyote wa Simba au kiongozi yoyote wa Simba kuhusiana na kiungo wao bora mwaka au mchezaji wao bora kwenye kikosi chao, basi bila shaka jina litakwenda kwa Clatous Chota Chama. Hongera sana, umekuwa na msimu mzuri pia kwenye ligi, yes, kwenye ligi msimu huu.
simu bora kabisa.
Yes, anapata picha pamoja na viongozi wake. Tuko Mlimani City hapa katika ukumbi, lakini kumbuka matangazo haya pia yako mubashara kupitia Azam Sports 2 channel namba 106 katika kisimbuzi cha Azam TV, na wale ambao wako nje ya Tanzania au pengine wako mbali kidogo na runinga zao wanaweza kufuatilia matangazo haya kupitia Azam TV Max, lakini pia usisahau UFM Radio na yenyewe pia inatangaza mubashara hiki ambacho kinaendelea hapa, na kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii pia Tan Football wanajaribu kuposti kile ambacho kinaendelea.
Na pia unaweza kutumia application. Safi kabisa.
Pongezi na hongera jamani kwa kufurahia usiku huu pia.
Tunasonga mbele mabibi na bwana.
Yes.
We move.
Tunaomba walimbwende wetu muweze kurejea wakati huu tukipata picha ya pamoja. Chama hapo hapo ubaki kwenye picha ya pamoja. Tafadhali walimbwende wetu tunaomba mrejee tena.
Na actually naomba msogee huku tulipo sisi na nyewe huko mbaki huko huko.
Yeah.
Njooni wengine, njooni mjiunge na sisi huku. Tunataka kupendezesha jukwaa zaidi.
Naomba pia kwa nafasi hii niwakaribishe wale wote.
Wachezaji wangeweza kutumia hizi ngazi ndogo kwa kujipanga vizuri, na wengine wakuu wakasimama juu yao kidogo.
Wasiwasi wangu ni suti zilizovalika.
Haina shaka, haina Ngoja kwanza tuone picha hii kwanza, picha kubwa sana. Wapiga picha naomba yes, mje hapa mbele kidogo. Na makofi tele. Tungependa kuwakumbusha kwamba usiku huu wa leo wa tuzo pia unaambatana.